Okay. It's another new time. Au vipi? Mimi ni Ali German, you can call me German the Lioness Voice. Na hii ni Kasi Media na kipindi hewani ni Trending Cast Trending Stories. Bwana, Cast Trending Stories ni moja kati ya vipindi ambavyo vinakuwa vinakusogezea wewe headline topic, headline stories ambazo zinaendelea kutrend kwenye platform zote za social media, nikizungumzia mitandao ya kijamii. Okay, leo nina kitu gani kwenye Cast Trending Stories? E bwana, ikumbuke kwamba shirikisho la muziki la hapa Tanzania liliweza kumteua Steve Nyerere kama msemaji mkuu kwenye upande wa Bongo Flava, na ikumbuke kwamba Steve Nyerere pia alikuwa na bado yupo kwenye usemaji katika sekta ya Bongo Movie, na hii ambayo imeweza kuzua mjadala na maswali mbalimbali kutoka kwa wasanii hao wa muziki, nikimzungumzia Nay wa Mitego, Diamond Platnumz pamoja na Q Chillah. Okay, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika na kusema kwamba serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua. Inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kuidhalilisha taifa na kuifanya taifa letu lionekane halina weledi. Pia aliweza kusema kwamba mziki ni kazi, muziki ni ajira, mziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Muziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidie kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Akamalizia na kusema kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kuleta maendeleo ambayo tuliyalilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Hivi ndivyo ameweza kuandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake juu ya hili sakata ambalo linaendelea kati ya serikali kwenye upande wa viongozi wa muziki pamoja na wasanii. Pia kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Official Q Chief pia aliweza kuandika na kusema huyu Fid Q na wanakamati wenzake wanatuona mafala sana, wanajifanya wanaweza kusimamia mambo vizuri, pengine inawezekana, but I don't think you guys have ever been fair. Nitazungumza kwa kina maana ukurasa hautoshi, maana ukurasa hautoshi. Connection mnatupa sisi tunakutanaga wapi na kuanzia lini? Subirini tufe, mjisogeze kwa jamii. Mnataka ukaribu na Mama Samia kwa njia za kujitakasisha na muunga mkono Nay wa Mitego, msanii asiyeweza kuwa huru na mawazo yake is blind by truth. Tangu lini wamekosekana watu? Hata mashabiki ni sehemu ya haki. Kiwanda wanaweza okay, hata mashabiki ni sehemu ya haki ya kiwanda. Wanaweza kuteuliwa kihakika na haki. Wanaweza kuteuliwa kihakika na kihalali. Mlipiga kura au mmeteua ramli kumjua mtu sahihi? Huo mchongo kwanza mna roho mbaya, sijaona. Acha tuone, but as for me najionea sinema zetu, stupid ones. Haya ndo maneno ambayo aliweza kuandika Official Q Chillah au Q Chief kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini tukiacha kwenye ukurasa wa Instagram wa Q Chief pamoja na Insta story ya Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Nay wa Mitego pia aliweza kufanya interview kwenye moja kati ya medias na pia aliwauliza maswali serikali ambayo inasimamia masuala mazima ya muziki kina Q Chief, kina FID Q, na pia waliweza kushindwa kujibu vile inavyotakiwa kujibu, na hii iliweza kuwabana sana kujua ni haki zipi au ni hatua gani ambazo waliweza kuzichukua kuweza kumteua mtu sahihi wa kuwa msemaji kwenye upande wa wanamuziki. Tukiachana hili sakata ambalo linaendelea, mimi nikwambie kwamba mimi nitazidi kukupa every feedback ambazo zitaendelea kuletwa na kujitokeza kwenye upande wetu, yani kwenye page zetu za Kasi Media. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, endelea kusubscribe ili uendelee kupata. Okay, mimi nasema kwamba nimefika mwisho wa trending stories siku ya leo kwenye Kasi Media au Kasi Trending Stories. Nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment zako za kibabe, weka comment pale chini, mimi sitoacha kusoma wala kupitia. Unajua comment ni vitu ambavyo vinafanya watu tunazidi kukua kila siku. Wewe usiache kusubscribe, subscribe ili uweze kupata matukio yote ambayo yanajiri. It was me, your good girl, but girl, you can call me German the Lioness voice. Kama unavyosikia sauti yangu ni ya kibabe yenye ujazo. I call myself oh, multi-billionaire. Do you know the meaning of multi-billionaire? This is the billionaire German kid. Okay, I'm out like this. Let me say I love you all and keep following us, Kasi Media. Yeah, let's out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.